Hii ndio sababu ambayo inanifanya mimi naendelea kumpenda na nitazidi kumpenda Roho Mtakatifu. Siku moja nililetewa mtu mmoja ili niweze kumfanyia deliverance. Na nilipokuwa nikifanyia deliverance, wale pepo walijitambulisha kama jeshi ndani yake, wakasema sisi ni jeshi, sisi ni jeshi. So kila mara nilikuwa nikimuombea, lakini ni kama wana gain nguvu, wanazidi kujiongeza nguvu. Ni kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Na ndio maana Wakristo ni muhimu kumpata Roho Mtakatifu. Kwa gharama yoyote ile, mtafute Roho Mtakatifu. Biblia inasema, je, mkimwomba Baba Roho wake atawanyima? Nakumbuka Roho Mtakatifu alininongoneza sikioni akaniambia nena kwa lugha. Na nilipoanza kunena kwa lugha, maroko bledia bahali kasahina mankayaba. Sitasahau yule pepo alisema kitu kimoja, na wale mapepo na jeshi lake lote wakasema, unataka kusema nini? Tunaondoka kwa sababu umeita msaada. Umeita msaada utokao juu, umeita jeshi kutoka mbinguni, na hilo jeshi tunaliona likija. Mind you, niko naye kwenye chumba, sisi tuko tu wawili, na yeye anasema ana jeshi. Lakini Roho Mtakatifu alinisemesha akaniambia, ili uweze kushinda nena kwa lugha. Maana yake nini? Ita msaada utokao mbinguni. Anasema hii ndio lugha pekee ambayo Baba wewe na Mungu wako ndio mnaelewa. So I knew, nikajua kabisa hapa ninaitisha msaada utokao juu. So uko kwenye hali ambayo hujui kitu gani cha kufanya na unahitaji msaada kutoka kwa Mungu, na maneno ya kuomba, kila ukitumia lugha yako ya Kiswahili, they are not effective. Hayazai matunda, hayaonyeshi kutengeneza njia. Ni wakati sahihi wa wewe kuanza kuomba kwa kunena kwa lugha. Kila mara napojisikia mzito kwenye swala la kuomba, naona kabisa najaribu kuingia kuomba, kukamata wingu na kuwa mzito. Kitu cha kwanza nachokimbilia kufanya, ninaacha kuomba kwa Kiswahili, ninaanza kunena kwa lugha. Anasema kwa kuwa Roho ndiye ajuaye kuomba. So ninaomba sawa sawa na Roho Mtakatifu. Lisaa la kwanza, lisaa la pili. Baada ya pale roho yangu inakuwa nyepesi, najikuta ghafla nimeanza kuascend ghafla. Pale nikija kuomba kwa Kiswahili nakuta kila kitu kinakuwa chepesi. So nikigundua kabisa ninafifia kwenye maombi na naanza kwenye chumba cha maombi, nikianza nikaona ugumu, nitaanza kwa kunena kwa lugha. Asema, je, mkimwomba Baba Roho hatawanyima, kwa kuwa Roho akija atawasaidia. So hauwezi kujisaidia mwenyewe, unahitaji msaada wa Roho Mtakatifu. So mimi ni ombi langu wewe ambao unanisikiliza sahihi, kwenda kutafuta msaada wa Roho Mtakatifu, kwenda kujazwa kwa Roho Mtakatifu. Usijazwe kwa mvinyo, kwa sababu mvinyo siku unahitaji msaada hautaweza kukusaidia. Wine, siku unahitaji msaada hautaweza kukusaidia. Siku ndoa inakusumbua, uchumi unakusumbua, wine haiwezi kukusaidia. Kwa sababu sasa hivi tuna Wakristo ambao wanasema tunakunywa wine kidogo. Siku ya wine, siku ya matatizo, wine haitaweza kukubeba. Ni Roho Mtakatifu ndiye anaweza kukusaidia. Anasema nitatuma msaidizi. So msaidizi ambaye anamtuma ni Roho Mtakatifu na ameshamtuma. So ni ombi langu wewe upate msaada kutoka kwa Roho Mtakatifu.